Baadhi ya wafanyabiashara wamesema biashara ya zao la nanasi inalipa kwa uharaka ikilinganishwa na biashara zingine, hivyo wakati umefika kwa vijana kuacha tabia ya kuzurura mitaani na wanawake kutoka nyumbani na badala yake kuchangamkia fursa ya mikopo pamoja na kufanya biashara zinazowazunguka.
Kwa majina naitwa Salome Nkwabi, mjasiriamali. Nahusika kuuza nanasi na tunazisindika pia Geita. Maisha sio magumu, wanabweteka, hawafanyi kazi. Serikali inatoa mikopo kwa vijana, kwa wanawake. Mimi hapa ninapotembea hivi ninatembea kifua mbele. Tumepata mkopo mkubwa kupitia serikali. Na vijana wajitume tu, waombe maombi kwenda serikalini, watapata mikopo ili wajishughulishe. Katika biashara nilianzia na 500,000. Lakini sasa hivi nimewezeshwa na serikali kama milioni 50 katika kazi hii ya nanasi. Na tuko na jengo sasa hivi linaelekea kuisha. Geita vijijini panaitwa Igate.
Kwa majina naitwa Maneno Richard, au kwa majina ya kazi ya biashara naitwa Chabilonda, mkazi wa Geita. Vijana ambao wachangamkii fursa kwa ujumla, kazi ni ngumu. Mimi biashara hii ya matunda naipenda. Nimesomesha watoto na mpaka sasa hivi watoto wangu wanaendelea kusoma kwa viwango ambavyo ni vizuri tu. Naona. Na wajaribu kuambia vijana wenzangu wasikalili, kazi zipo ni nyingi. Ushauri kwa vijana, mimi vijana mpaka sasa hivi vijana wengine nimewashika mkono, niko nao napiga nao kazi. Wengine wako vijijini huko huko nilikotoka, ninapopakia mzigo ukibaki chini na waruhusu wanaenda minada zingine na wapakilia, tunawasiliana kwa njia ya simu.
Jina naitwa Juma Musa, ni mfanyabiashara wa mananasi. Biashara hii ni nzuri sana kwa sababu ina faida ya kutosha, kama mnavyoona hapo wateja hapo wakiwa wananunua mananasi ni mazuri, wanayapenda.
Penye faida pakosi kuwa na changamoto, na hapa baadhi ya wafanyabiashara wa mananasi wameelezea changamoto zinazowakabili.
Serikali tutafutie masoko makubwa, ipanue, itengeneze maviwanda makubwa makubwa, ndo nanasi litapata labda thamani. Moto tunakutana na maushuru mengi mengi tu hata hayaeleweki. Unafika tu baada hujauza hata ile biashara unaomba 20,000. Bila ya 20 uuzi. Barabara mbovu mbovu, yani ni mbovu.
Changamoto ni nyingi. Changamoto za matunda hizi, sehemu tunakozitoa matunda tunapakia mchana, safari tunaanza kusafiri kulingana na umbali mrefu. Tunapita njia ambazo yani zina changamoto. Njiani humo kuna majaribu, ujambazi na nini. Yani tunateseka kwa kweli. Barabara ili la Kahama Geita, walawi mbavu za ungo hizi zipunguzwe, waliwekee lami. Unaona, waliwekee lami, tutasafiri kwa raha. Matunda zinapoharibika gari tunakula hasara kubwa. Unaona, kwa kweli mimi kwa ujumla nilikuwa naomba serikali yetu ya Samia Suluhu atuangalie hilo barabara. Kwa kweli kwenye upande wa miamala, masuala ya utumaji wa pesa na kutoa, wametubana sehemu kubwa mno, kwa sababu sisi tulijua kuwa kwamba wa maskini wa hali ya chini au wafanyabiashara wa chini wa viwango vya chini, benki zetu zilikuwa ni M-Pesa. Lakini sasa hivi kulingana na changamoto zilizopo wamepandisha makato kwenye M-Pesa. Sasa hivi wenye M-Pesa wanashinda wamebumbwa, hata wateja hawapo.
Lakini kuachana na faida, pia biashara hii ina changamoto nyingi. Changamoto tunazokumbana nazo zingine ni wizi. Mteja unakuta muda mwingine kanunua bidhaa alafu anagoma kulipa. Ndo kama hivyo sasa.
Bei ya nanasi moja ni kuanzia shilingi 500hadi shilingi 3500 katika mkoa wa Geita na wilaya ya Kahama. Kutoka Kahama mkoani Shinyanga, ni mimi Faustin Mgalafoni.